Sasa kesho tutaanza hilo zoezi. Kwa sasa inabidi upumzike.
Kwa nini tusianze leo?
Hii kazi natakiwa kuifanya usiku, wafu wamelala, halafu asubuhi ndio natakiwa kuondoka hapa, ili ikifika usiku utakuwa umeshafika kwa wafu.
Sawa.
Asante kwa kunielewa. Karibu.
Oya we Musa, sikiliza nikwambie. Tusikae tu hapa kama watu tuliokosa akili.
Kwani toka lini wewe Lazaki umekuwa na akili wewe?
Ah, Musa, hao matusi sasa. Kumbuka hapa wote tupo kwa ajili ya uchawa kwa Rahima. Kwa hiyo inatakiwa kupendana, sio kukaa tunalumbana sisi kwa sisi, inakuwa sio vizuri yani.
Kwa hiyo hilo leo ndo umeligundua. Unataka kusema nini labda?
Musa, huyo dogo tukimpiga vipi?
Umeanza kuota mchana eh? Unaongea na mimi au labda kuna mtu mwingine huku nyuma yangu?
Ndiyo, naongea na wewe.
Acha kujitoa akili. Jana tu umepigwa kipigo takatifu hadi ukaacha njano kwenye majani.
Hivi Musa, unajue pale mimi nilimwacha tu. Nilikuwa na uwezo wa kumfanya chochote, sema huruma zangu tu.
Unajua Lazaki huna jipya wewe. Hebu kaangalia viazi ndani yule.
Kazi yake ameimaliza usiku. Sawa. Asante. Unachotakiwa kwa sasa ni kuanza safari ya kuelekea kuzimu. Lakini ningependa kumfahamu pia. Mwite Nkandi. Popote utakapomuona, lile ndio jina lake. Nafurahi kumfahamu. Karibu. Asante. Lakini pia nina swali jingine. Ruksa kuuliza, ila kumbuka muda unazidi kututupa mkono. Duniani anaishi kijiji gani? Oh. Duniani yule ni mganga. Anaishi jirani na kijiji cha Iluluma kinaitwa Masadukilo. Ukifika kwenye hicho kijiji, wewe ulizia tu mganga Nkandi, ni maarufu sana pale, utakuwa umeshampata. Mwambie abaki salama. Nawe nikutakia safari njema.
Ah, Mapesa. Nimekuta toka kule kwa hujasikia tu.
Hii inaitwa speed ya ngiri mzee baba.
Najua kinachokuchekesha ndiyo ulifanya nini sasa? Kuagiza dawa wenzio alafu kawatoroka.
Sikutaka wajue ninapoelekea na ndiyo maana niliwatuma kunifuatia mirundarunda.
Unaelekea wapi?
Naelekea kwa Rahima.
Una mipango gani na Rahima? Unataka kujiunga huko?
Hapana. Najua hamwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika mtaelewa nini namaanisha.
Hivi Mapesa waga anamaanisha nini kuhusu huo msemo wake? Lazima kutakuwa kuni jambo limejificha juu yake.
Nilikwambia nini na umefanya nini?
Unajua sikutegemea kumuona Johari pale, nikajikuta namuita.
Umeharibu kila kitu.
Kwa hiyo nini cha kufanya kwa sasa?
Kwa sasa yule mtoto kashageuka nyoka. Ushukuru mizimu yako imekusaidia, ungeshamezwa.
Huu sio wakati wa kunilaumu. Ni nini ninachotakiwa kufanya kwa sasa?
Unatakiwa kurudi tena kwenye himaya ya wafu kwa ajili ya kumchukua mtoto Rahma. Lakini kwa sasa njiani utakutana na nafsi za wanahimaya, hao wasikupe shida. Pia angalia wasikucheleweshe.
Vipi? Umempata Lugodisha?
Ndiyo, nimempata, lakini kuna tatizo.
Tatizo gani tena la huu?
Alikuwa tayari shampata mtoto Rahma, ila alipotaka kumchukua tu wakamchezea mchezo akashindwa.
Yaani mchezo gani yani? Sijakuelewa hapo.
Walimuonyesha taswira ya Johari, akajikuta anaongea. Rahma alibadilika kuwa nyoka ili ammeze. Kwa bahati nzuri ana ulinzi wa kutosha. Ilitokea mizimu yake ikishirikiana na nafsi yake wakamsaidia, lakini anaendelea kumfuatilia. Tuwe wavumilivu, atashinda tu.
Sawa.
Karibu.
Asante sana.
Karibu ukae. Ndiyo, naomba nikusaidie.
Naona upo kwenye maombi, nimekusumbua.
Hapana, nilikuwa kuzimu, nilikuwa naongea na Lugodisha.
Umeonana naye?
Ndiyo, yupo salama na anaendelea na kazi ya kumtafuta Rahma.
Vipi lakini kuna mwelekeo wa kushinda?
Matumaini yapo.
Kuna jambo linanisumbua kichwani kwangu. Kila siku huwa najiuliza, sipati jibu. Nimekuja kwako, labda unaweza kuwa na majibu nalo.
Jambo gani hilo?
Kuhusu mapesa, anapenda kusema, huwezi kunielewa kwa sasa. Ila muda ukifika utaelewa nini namaanisha. Ni wakati gani huo na nini kitatokea.
Niachie hilo mimi. Nitalifanyia uchunguzi na nitakujuza.
Sawa.
Lugodisha.
Unanifahamu?
Ndiyo, kwani wewe umenisahau? Naitwa Kisura, ushawahi kunisaidia duniani.
Pole sana Kisura. Sasa uko salama. Nimerudi mtetezi wenu.
Asante sana.
Sasa sio siri tena. Kawaambie wanahimaya wa Iluluma, Lugodisha amerudi, mtetezi wao.
Lugodisha, naomba nikuombe jambo.
Jambo gani Kisura?
Asante kwa msaada wako.
Ah, usijali. Ni jukumu langu kufanya hivi.
Sawa, karibu tena.
Oh, sawa. Nimekumbuka. Na huku? Lakini ulikufa. Mbona upo kwenye nafsi za watu walio hai?
Hapana, bado sijafa. Rahma ameniweka kwenye chupa. Tunasubiri ushindi wako ili niwe huru.
Pole sana. Nahitaji msaada wako. Najua wewe ni mwenyeji sana huku.
Wala usihofu. Kama uliweza kunisaidia duniani, naachaje kukusaidia kuzimu?
Nimeamua kujitolea kwa ajili yenu, wanahimaya wa Iluluma.
Hilo nalifahamu, nifate.
Amani iwe kwako.
Iwe kwako pia.
Lugodisha anaendelea vizuri, lakini sharti la kwanza amekosea.
Nilijua tu, lakini vipi?
Maendeleo sio mabaya, ushindi upo.
Itakuwa jambo la heri, maana kwa mbwembwe tulizonazo hapa kijijini, akishindwa tutaaibika kinoma.
Kabisa. Nitaendelea kukuambia kila kinachojiri kwa wakati.
Sawa.
We Mbea, shida nini? Afu nishakwambia nini? Afu wewe nitakuja nikung'oe meno kwa jembe, shauri lako.
Kuwa na adabu unapokuwa na mimi. Acha kulopoka lopoka wa mtoto wa kiume, hasa unapokuwa karibu na mtoto wa kike.
Nikuombe kidogo Rahima. Lugodisha bado yupo hai na bado anaendelea kumtafuta mtoto Rahima.
Habari hizi amekwambia nani?
Kuna mtu anakusaliti.
Nani huyo?
Musa alikuwa anamwambia Abdala.
Ala, kumbe. Sawa.
Vipi mkuu? Yule Mbea anasemaje? Bora umefika. Yaani mkuu amekasirika sana.
Amekasirika kwa nini?
Alikuja Mbea hapa. Sijui kamwambia nini.
Mbea nani?
Acha shobo. Na maana umjui Mbea hapa kijijini? Ni Mapesa.
Hujasikia hata kidogo alichokuwa anamwambia?
Sijasikia. Ile inavyoonekana kuna jambo sio zuri kamwambia kuhusu sisi.
Au ameniona wakati naongea na Abdala?
Wapi sasa wagi? Yaani uchawa huu kazi kweli kweli. Yaani kila muda unaishi kwa mashaka tu. Lakini kwa sababu nimeyataka mwenyewe basi.